Baadhi ya wakulima wa miwa katika eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, wanalalamikia kuhangaishwa na kampuni za sukari kwa kukosa kibali cha kukata miwa na kucheleweshwa kubeba miwa hiyo hadi kwenye kampuni hizo wakati wa mavuno. Wakulima hawa wanasema kwamba licha ya miwa kuwa tayari shambani, kupata kibali cha kuikata kutoka kwa kampuni hizo huwa kibarua kigumu, wakilazimika kutazama miwa yao ikiharibika mashambani. Wakulima hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati kuwaokoa kutokana na madalali.
Tukienda permit tunaambia tulipishe pesa. Ukikosa pesa unaambiwa hata lipa mahindi gunia moja. Na hiyo mahindi nitoe mahindi, imeiwa iko kwa shamba. Sasa nitakula nini? Hata watoto ndio hawa wamefukuzwa kwa shule. Hawana vile wanaweza rudi kwa shule. Miwa inakaa kwa shamba miaka 3, miaka 4.
Ukikata hiyo miwa, hata wakikupea permit miwa tena ulipie transportation. Ukilipa tractor zikikuja tena yafaa utafute pesa upee driver ndiye akubebee miwa. Miwa inaweza kaa, usipolipa miwa inaweza kaa kwa muda hata na wiki 3.
Hiyo miwa ukitaka upate permit mapema, kama miwa ishakoma haupati. Kupata imekuwa ngumu mpaka uongane uongane.
Sasa hizi sisi wakulima tunateseka, hata watoto kuwapeleka kwa shule imekuwa shida, na tulikuwa tumetegemea kwa miwa kulipa school fees. Sasa hii school fees tumeshindwa. Serikali upande wa mashini ya West na Butali, kama hawezi kutukatia miwa, mnataka tuishi na watoto kwa boma?